Milango ya biashara ni mitatu tu. Ehe, embu sikiliza ujijue wewe umeingia kwenye biashara kupitia mlango upi. Ah? Mlango wa kwanza tunasema unaingia kwenye biashara sababu ilikuwa ni njaa, sababu ya umeingia kwa ajili ya kutatua matatizo, eh? Hiyo ni mlango wa kwanza. Mlango wa pili kuna ile umeingia kwenye biashara sababu labda ya mkumbo, umeona fulani anafanya biashara ukafanya, au umeingia kwenye biashara sababu familia yako na ukoo wako wote wana talent ya kufanya biashara, yaani wamekuwa wakifanya biashara, umekuwa ukiona hivyo na wewe umeamua kuingia kwenye biashara. Sababu ya tatu ambayo tunaita ni mlango wa tatu, kuna wale ambao ni professional, wale wamesomea wao business, ameamua aingie kufanya biashara. Haya, nitaelezea hiyo milango yote mitatu kwa uzuri kabisa, faida yake na hasara zake, na ni mlango upi mzuri utachagua sasa wewe na utajijua uko wapi na ujiboreshe. Haya, nikianza mlango namba 1, huu ni mlango ambao ni wengi sana tumeingia kwenye biashara kupitia mlango huu. Tumeingia sababu ya ugumu wa maisha, sababu ya njaa tulizo nazo, kwa ajili ya kutatua changamoto zetu. Ehe. Sasa huu mlango ni mzuri sababu ukiingia huko unaingia ukiwa na hasira zote na nguvu zote, sababu unaingia na miguu yote miwili ukiwekeza kwamba maisha yako yote yanaenda kufanikiwa kupitia mlango huo. Eh? Unasema unaingia, yani wewe ukiingia kupitia mlango huo huhitaji hata kuandika malengo yako ya biashara, target za mauzo kwa kuandika karatasi. Yani kichwa chako tu kinakuwa smart, mipango ya biashara unakuwa unao umenyoka. Yani wewe utajua utafuta wateja wapi, unajua ni wapi, ni biashara gani nzuri itaenda vizuri, kila kitu gani ambacho kinafaa kwenda vizuri, sababu ni mlango ambao umewekeza maisha yako yote, yani huna chaguo lingine la maisha kufanya. Kwa hiyo tunaamua kusema kwamba mimi nimechagua njia hii kwa ajili ya kufanikiwa maisha yangu, nipate nyumba na magari, maisha mazuri, nipate kila aina ya kitu ambacho kinaweza kanifanya kuwa tajiri kupitia mlango huo. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa ni smart sana kwenye biashara. Maana yake kwamba tunasema wewe kwenye biashara hutaleta mchezo. Ndio wale watu nakuta yuko tayari kushinda njaa ili aweze kukuza mtaji wake. Karibu. Yuko tayari kufanya kila kitu aweze kupiga hatua moja kwenda nyingine. Yaani wewe una malengo ya kuwa bilionea, trilionea kupitia mlango huo. Kwa ufupi ni huo. Mlango namba 2, tunasema ni ule wa mkumbo. Umemwona fulani anafanya biashara au ukoo wako, familia yako wamekuwa wakifanya biashara, umekuwa ukiona na wewe kama ufanye biashara kupitia namna ulivyokuwa unaona. Huo ni mlango ambao mara nyingi walio wengi akiwa ni familia yake walikuwa wanafanya biashara, huwa walio wengi wanaendeleza kilichoanzishwa, au akiwa amefanya kwa ajili ya mkumbo, yani shoga yake alikuwa anafanya, rafiki yake alikuwa anafanya, yeye anaamua kufanya hiyo biashara. Sasa huo mlango walio wengi nguvu zao za uwekezaji hapo sio kubwa sana, sababu amefanya kitu ambacho sio passion yake. Yani yeye ameona watu wakiwa wamefanya, amefurahia na ameamua kufanya. Kwa hiyo vilivyo vingi utafanya kwa kufuatilizia, yani utafuatilizia namna anavyofanya wenzako, kwamba anafanyaga hivi na wewe utaanza kuwa unafanya, amepanga hivi na utapanga hivi, utafanya hivi. Kujiongeza mara nyingi kufanya tofauti na vile alivyokuwa unafanya shoga yako ni ngumu. Kufanya tofauti vile alivyokuwa anafanya familia yako ni ngumu. Kwa hiyo ukiingia kama shoga yako alikuwa anauza nguo, anauza urembo, yani umempenda Focus Jewelry, anauza saa, cheni na hereni, na wewe utauza hivyo hivyo, hutaweza kubadilika sababu role model wako amefanya hicho kitu na utafanya hivyo. Kwa hiyo hata mipango na strategy nyingi mara nyingi unakuta ni ngumu. Kwa hiyo wewe utakuwa muda mwingi ni unashaurisha, unauliza maswali mengi, unafanyaje kupata wateja, unafanyaje hivi, sababu ya mlango huo. Kwa ufupi ni huo mlango namba 2. Mlango namba 3, mlango wa mwisho tunawaita wale ni wasomi, eh? Wale wasomi unasema wewe umesomea talenti yako, umesomea karia yako, umesomea biashara mwanzo mwisho, nje ndani. Sasa hawa mara nyingi wanakuwaga ni wajoji sana, mipango mingi, wanaandika sana. Sasa kija kwenye reality ya mtaani, biashara inakuwaga kinyume na kile anachokitarajia. Mara nyingi wanawinigi, lakini ufanikiwaji wao Ni mdogo sana, hawawezi kuwa mabilionea na matrilionea kama walivyo hawa nyuma, kwa sababu yeye kila kilicho kingi anachokifanya inakuwa ni mipango ya biashara, yani ile aliyoisomea kwamba nimesomea mfumo ili uanze biashara. Unajua biashara unanunua mtaji, unanunua, unauza, umepata faida. Changamoto zile za mtaani hazijui. Sasa ile namna ya kujiongeza kwamba kuna muda nifanye bonus kwa ajili ya wateja wangu, kuna muda nitoe ofa kwa ajili ya wateja wangu, zile nakuwa hazijui, sababu shule umefundishwa ni kununua na kuuza na kupata faida. Losi umefundishwa kuiogopa losi, umefundishwa hamna kuriski, umefundishwa hamna chochote kile. Yani wewe unaamini kwenye biashara umeingia ni kufungua duka, umeweka bidhaa, utaandika, utauza, utaweka kwenye system, unaendelea mwanzo mwisho. Lakini hawa watu pia ni wazuri sana katika kushauri wale walio kwenye mlango namba moja. Yule alio kwenye mlango namba moja ambaye ameangalia fursa, wale watu tunasema ni watu ambao wako tayari kuriski maisha yao mpaka mali zao kwa ajili ya kutajirika. Sasa wale wanakuja kufundishwa, kuongezewa ujuzi wa shuleni na wale ambao wameisomea sasa hizo biashara. Lakini mwalimu mkuu na njia kuu nzuri ya kuwa bilionea ni ule mlango namba moja, sababu wewe huogopi kuriski maisha yako, umeamua yawe pale, ni lazima tajirike. Yaani mikakati na mipango lazima iwe sahihi. Kwa hiyo wewe kulala, kuamka, mawazo yako yote ni biashara, eh? Kwa hiyo kila ukilala unaangalia fursa, nifanye nini? Nifanye nini nipate pesa, niwekeze kwenye nini niingize pesa. Unakuta mara nyingi wewe unakuwa na roho ngumu, ambao ni roho ngumu ya kupambana, ambao ukati tamaa. Lakini huyu namba mbili, namba tatu, wao wakikutana na dhuruba kidogo anakata tamaa, sababu wana option nyingine ya kufanya. Namba mbili atasema kwanza biashara yenyewe nimeingia sio kitu nilichokuwa nakitaka, nimeingia sababu rafiki yangu alikuwa anafanya, naweza nikafanya kitu kingine. Mara nyingi wanakuwa na vitu vingine wanavyovifanya. Haya, mwingine anakwambia hata nisipouza, nisipokuja dukani nitakula tu, familia yangu tajiri na nini, vitu kama hivyo. Namba tatu vile vile anaamua anafanya biashara, naweza nikatafuta ajira sababu nimesoma biashara, mass communication si na nini, naweza nikafanya customer care, naweza nikaenda benki nikaajiriwa. Kwa hiyo nguvu anazoziwekeza ni ndogo, lakini namba moja anasema do or die, ni lazima nitoboe, nifanikiwe kupitia hapa. Nitakula na kunywa na kuvaa, nitaendesha kila aina gari ninayotaka, nitaishi kwenye nyumba nayoitaka ya kifahari, nitaishi maisha ya kifahari kupitia mlango huu. Baadaye sasa huyu anakuwa na uchungu mkubwa, anaamua mpaka kujiendeleza kwamba nataka nipate knowledge, atasoma, atafanya nini ili apate knowledge ya kuendeleza. Kwa hiyo nakusihi, kama unatarajia kuingia kwenye biashara, ingia kwa mlango huu namba moja. Mlango tunaita ni mlango wa njaa, eh? Unaingia kwa njaa, unaingia kwenye biashara kutatua njaa yako, kutatua shida zako, kutatua ndoto zako, kufikisha ndoto zako kwamba nataka kuwa bilionea. Kwa hiyo ni mlango sahihi wa wewe kukufikisha kuwa bilionea, sababu unaingia na miguu yote miwili, yani do or die. Yani hata losi ya 100 inakuuma sana, yani unapambana kwa nimepata hii losi, niwekezaje? Na ndio hawa pia wa mlango namba moja, akiweka malengo yake ya mwaka yasipotimia, lile deni la mwaka huu analivusha na mwaka mwingine analibebeshea. Kwa hiyo unakimbia, huchoki, kila siku unakuwa huchoki kupambana. Kwa hiyo wewe nakushauri wewe ingie kwenye mlango namba moja ambao kwako utakuwa una